Uyang'oe. Haya. Haujanielewa. Ukipanda mbegu shambani, kama hutaki kuzivuna, uende ukazing'oe.
Amen.
Nitakufundisha hiyo kufikia Jumapili. Kwa sababu umeshapanda, mambo yanaanza kuharibika. Utavuna tu mpaka uende ukazing'oe tena. Kama mfano mzee alikuwa kwenye mji, akadunga mkuki chini, akatapika na pombe hapo, kamwaga, akasema hakuna mtu kwenye ukoo huu atakayefanikiwa. Afa akafa. Yeye amekufa, lakini maneno yako hai. Yasipong'olewa yatavunwa. Na mtavuna mpaka mfe wote. Mpaka mtu wa rohoni ashtuke, aende kwa Bwana Yesu mkubwa, aanze kusema baba yetu alisema haya maneno.
Yes.
Najua nyinyi wa rohoni hata kwenu hampajui ni wapi. Hata kwenu hamjui, ila mnaenda mbinguni. Fikeni salama. Inabidi alisema sasa, kwa sababu wewe ni mkubwa na nimekupokea Yesu, nabadilisha maneno haya.
Amen.
Alafu baada ya kubadilisha utoke huko ukimbie madhabahuni umshukuru Mungu.
Amen.
Umemaliza yale maneno. Hayatafanya kazi maana umeyabadilisha. Sasa ukipanda maneno mpaka yavunwe, na yasipovunwa uende kuyang'oa. Najua mko rohoni mnasema hiyo haitushiki, sisi tulio katika haki ya Bwana tumetakaswa, tunaenda mbinguni. Lakini maisha yanaonyesha umekamatwa.
Yes.
Unajua mtu akifeli darasa hata umpeleke university chuo kikuu atashindwa kusoma. Kuna binti mmoja alipitishwa mitihani ya primary huko Bukoba. Nilikuwa namueleza kijana mpasta hapo, tulikuwa tunaongea naye jana. Sasa amepitishwa mitihani akaingia sekondari. Yaani hata hesabu moja hawezi, Kiswahili hajui chochote darasani, ila alipita mitihani. Kwa hiyo maisha yalionyesha kwamba huyu mtu alifeli mitihani ila walimpitisha tu. Kwa hivyo na wewe ukijifanya wa rohoni sana, kuna mambo yatakataa kuendelea ili ujue haukuweza kung'oa maneno haya, haukuyashughulikia, haukuyaondoa. Na ndio maana watu wengi wanaokoka hawajui maana ya maombi na kutafuta uso wa Mungu. Ukiona nimesimama hapa, niliomba miezi mitatu mikamilifu kufunga, kuomba, kuunga, nikijitoa kwenye kabila letu, najitoa kwenye kabila la Wamaragoli, Waluya, najing'oa mzima mzima miezi 3 kama trekta zinang'oa miti, naenda najing'oa kiroho, naomba kwa sababu nilijua huu ukoo sio salama, sio salama huu ukoo. Sasa unajifanyaje wa rohoni sana? Kana kwamba watu hawakuongea mambo kwenye ukoo. Na wewe mwenyewe umeshaongea, unajua kwamba hapa kuna kitu nimekijifungia mlango hapa. Siko vizuri.
Amen.
Watu wa Mungu. Endelee kidogo eti. Endelee kidogo. Maneno yakipandwa mpaka yavunwe. Yasipovunwa maana yake yang'olewe kabla ya mavuno.
Amen.
Tumeelewana? Ukisema siwezi kuishi maisha matakatifu, utaanza kuona kiroho kinapotea. Mambo yanaharibika. Mpaka urudi useme Bwana Yesu, ulisema pasipo utakatifu hakuna atakaye kuona. Nimeamini utakatifu unawezekana. Ukishamaliza hali inarudia vizuri. Ni kwa sababu umejua ulipojiloga. Kwa hivyo mnasema wachawi wanaloga watu, lakini walogi ni watu wenyewe.
Yes.
Ukisema utaishi maisha matakatifu ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Ukisema hautaweza utakatifu, kweli hutauweza. Ni maneno na ni roho.
Amen.
Mnapenda niendelee? Eh? Kuanzia leo akina mama si mna watoto? Kama hajavuka miaka 18. Hiyo ni kitu kesi ndogo sana. Kama ulishatengeneza mambo kinyume chake, unamuita kila asubuhi unabandika mikono. Akirudi jioni unabandika na kutamka maneno mazuri. Utaona anaanza kubadilika kisaikolojia, kiufahamu. Anaanza kurudi, anaanza kurudi, anaanza kurudi, anaanza kurudi. Baadaye utashangaa anasema anafunguka, anaanza kuishi katika mstari. Kwa sababu una uwezo wa kuumba maisha ya mtoto wako kwa maneno ya kinywa chako.
Amen.
Wale wanaokwenda kukanyaga mafuta.
Huko na wamekanyagisha watu mafuta huko kwenu. Kuna mikutano ya kanyaga nini? Mafuta. Sijui kama kwenu wamekuja huko. Kila mkoa. Walikuja Makambako. Watu wakakanyaga kweli. Sasa unakanyaga wakati mdomo ndio wenye shida. Kesi ngumu hii. Si mnanielewa kweli? Wewe unakanyaga mafuta, miguu ina kesi ya kutembea tu. Kinywa kimekumaliza. Alafu unakanyaga. Afadhali wangesema wanywe. Na hata kunywa nako bado ni shida, kwa sababu kibiolojia hawatakiwi kunywa mafuta ya zaituni, hawatakiwi kuyanywa. Haiwezekani. Kwa hivyo mnaweza kuona hao manabii wanavyotaabisha taifa letu. Wanawaharibu watu kwa sababu watu hawajui Biblia, hawajui neno, wanakwenda kutafuta miujiza ya ghafla ghafla. Haleluya. Kwa hivyo ukishapanda maneno utafanya nini? Utayavuna. Kwa hivyo unatakiwa kama unaona ni mabaya, wahi shambani. Wahi wapi? Nenda ukang'oe. Yang'oe haya maneno. Unaonaje wewe mwanandoa alafu kamwambie mume wako, yaani mimi nitakuja kuacha. Alafu usiondoe hiyo. Naomba mnijibu. Sikiro. Si mko rohoni sana eti? Ukishasema hivyo kuna kitu kitafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Adui atatafuta nafasi mpaka itakapopatikana. Ambapo mtakosana kule ndani katika mambo yenu ya kawaida. Mkishakosana tu ile roho inakuvaa kwenye ufahamu, kwa sababu maneno hujayaondoa, na inaweza kushinikiza mpaka uache mji uondoke, na ndio mwisho wa imani yako. Hawajasema amen, wanasema sasa mtumishi, nini maana yake? Usiropoke. Nitakuja kuacha. Mimi nitakuja kutoka kwenye hii nyumba. Mimi nitakuja kufanya nini? Haya maneno unayozungumza, fikiria haya hayafi. Na yako haya. Inaweza kwenda hivyo kwa muda wa miaka kadhaa, lakini ikishafika mwisho wa mstari huwezi kuvuka. Mapepo wanasimama wanasema ulitamka na tumefikisha kusudi lako kwenyewe. Kuanzia leo hii ndoa haiwezi kudumu. Wameshtuka sana. Wameangalia sana, wanasema sasa kweli mtumishi? Na maana niende nikabadilisha, nenda kabadilisha maneno. Sawa? Wewe sitaishi na wewe na mke wako. Yaani sioni kama tutafika mbali. Hauna shida, lakini ulimwengu wa roho umekamata maneno haya. Utaanza kufanyia kazi katika makosa, mahali mnapokosana kupishana, hapa hapo ndipo ufalme wa giza utaanza kufanya kazi. Na siku mmekosana vizuri, ushangaa tu umepakia. Na unaenda wapi? Mimi ndio nimeenda hivi. Na sio yeye, na hana shida huyu mtu, ila pepo mfalme wa giza. Wamemtuma pepo mdogo tu achekechea. Mdogo tu, nenda ufanye hii kazi. Maliza, kwa sababu walishasema huyu mtu. Utashangaa umeenda. Baadaye unafika huko unakumbuka kurudi. Naomba nirudi. Si mnasikia wanaenda na kurudi eti? Naomba nirudi. Naomba ni? Si ndio? Unakuja unakaa tena unachomoka tena. Pastor mmoja akanipa ushuhuda, mke wake amebeba vitu mara ngapi? Mara mbili akaondoka. Mara ya kwanza amekuta tu sio ameenda kanisani, anarudi mtu hakwenda kanisani, akakuta amekomba kila kitu na watoto wameenda. Na ni mchungaji. Second time, mara ya pili tena ametoka kazini, anafanya hizi kazi angalau maisha yaende. Anakuta nyumba nyeupe, hakuna kitu, mtu akaondoka. Lakini inaonekana wale alikuwa akiongea, mimi sitakaa hapa. Mimi sitakaa. Maneno haya shetani akayafanyia kazi, akamuondoa. Mbona hapa hamjakubali sana? Mmegomea hapo, si ndio? Sawa, wanandoa tutaelewana siku nyingine. Ila hii nakwambia ukweli. Hata mtoto akisema hapa kwetu sitaishi, nitaondoka, ni kweli. Kuna wakati roho itakuingia mkisha kosana na baba yako au mama yako, na utaondoka kwenye mji na utaenda. Utajikuta huko Makambako au wapi, kwa sababu tu kuna kitu ulikisema baada ya kuona tatizo nyumbani, na ulipokisema kikakuondoa. Hebu nisikize, hebu nikupe mfano, ni mbaya mfano huu. Umetoka kwenye mji wa kwenu, mfano ulipozaliwa, si ndio? Na ukasema sitorudi. Ukifanya makosa ya kuhama mjini uende uishi, maisha yatakata. Haya, haya, haya. Ukarudi kwenye ardhi ya kwenu ukaishi. Yaani hata kuuza kitunguu hutoweza.
Na utatafuta waganga wote na maombi ya walokole watakuombea na bobobo, hawaelewi na wao. Kwa sababu kuomba sio shida. Mpaka utakaposema kwa kweli, kwanza nilisema sitarudi. Naomba Bwana unisamehe, alafu naomba maneno haya katika ulimwengu wa roho ili ardhi inikubali na watu wa kwetu wanikubali, maana ulisema hautarudi. Unaona, anatoka mjini anaenda kwao, yanashindikana. Kwa sababu ulishatamka hiyo ardhi hauitaki na hautaenda hapo na hautaishi. Hata kama nyumbani kwenu ni kabaya, usitamke maneno mabaya kuhusu nyumbani kwenu. Kwa sababu siku moja inaweza kutokea ukaingia nyumbani na ukasahau ulisema, mambo yakawa magumu kweli kweli. Wangapi mmenielewa? Bwana asifiwe. Hata ile unaposema nimeenda alafu nimerudi, usirudi ukakaa tu, rudi kwa Mungu useme nilisema sitakaa kwenye huu mji. Mnasikia wanandoa? Nilisema sitakaa kwenye huu. Kwa hivyo uyabadilishe ili asikuathiri tena, maana utakuja kuondoka tena. Hii kesi ni ngumu watu wa Mungu. Nafikiri nimeeleweka sio? Nimeeleweka sio? Kwa hivyo unapoyasema hayafi, wewe unaweza ukafa lakini maneno yanaishi. Nitamka tu maneno haya alafu tumuombe Bwana, nikueleze tu vitu fulani. Maisha kimaadili na tabia za mtu hudhihirisha matunda ya kinywa chake. Si ni sawa? Sawa? Hii nyaraka nitaiacha. Nafikiri nimeshatoa kopi, nitaiacha. Ni nyaraka mbili tu. Nafikiri kila mtu atapata, sio? Unaweza ukaisoma mwenyewe. Nitampa mchungaji alafu ziko mbili, kuna ya mchungaji na nyingine mtatoa kopi. Kinywa cha mtu kinaweza kuumba tabia na maadili au mazoea. Amen. Kile unachozoea kuongea kitaumba tabia. Sawa? Ukizoea kuongea habari za uzinzi, utaanza kuwa na mwelekeo wa uzinifu. Sababu ndivyo unavyoongea. Kama unaongea habari ya wizi, utaanza kuwa na mwelekeo wa nini? Wa wizi. Kwa sababu ni kitu unachokiongea wewe. Ukianza kuongea mambo ya hila, utajifunza kutengeneza hila na kuwafanyia watu mabaya. Ni kwa sababu ni maneno ya kinywa chako. Hivyo yanaweza maneno, nimesema kinywa cha mtu kinaweza kuumba tabia kama unaandika na maadili au mazoea. Ya kwanza nilisema maisha kimaadili na tabia za mtu hudhihirisha matunda ya kinywa chake au midomo yake. Haleluya. Au niko spidi sana? Niko spidi? Niko sawa? Kadiri ya kimtokacho mtu mdomoni au kinywani ndivyo tabia, mwenendo, hulka. Yaani kinachomtoka mtu tabia zake zitaenda vile. Hivi mmeshaona wanawake makahaba? Au wanaume makahaba? Mmeshawahi kuwaona duniani hapa? Wamesema tunaishi mbinguni. Wacha nimuulize mzee kila kinanda. Umeshaona wanawake makahaba duniani hapa? Hapa duniani. Hajasema hajawahi kuona. Basi Njombe naomba tuandae mbingu leo, twende tu sasa. Hii dunia ina mambo kwa kweli. Ati hajawahi. Pastor, kuna watu wako rohoni sijawahi kuona. Hajawahi kuona mwanamke makahaba duniani. Wewe eti baba wewe mtumishi wa Bwana, ushakuona makahaba duniani hapa? Wanaume makahaba na wanawake makahaba. Mshawahi kuwaona? Unafahamu tabia zao? Wana namna wanavyoongea, sawa? Huwa hawatulii mahali pamoja. Utamkuta guest number A asubuhi, si ndio? Na mambo yake yanahusiana na nini? Na zinaa. Utamkuta guest number B mwisho wa reli jioni. Usiku guest number C katikati ya mji. Na ukikaa naye maneno yake hayatulii, sawa? Yaani anakuwa ni mtu anaongea sana na anapanga vitu namna ya kwenda, yaani ana mfumo wa kuongea na ndivyo, na miguu yake haitulii mahali pamoja. Kadri anapoongea mambo ya kikahaba na miguu haiwezi kutulia. Kwa hivyo mtu anavyoongea inaweza kuonyesha tabia zake na mfumo wa hulka na mazoea yake. Hey. Hata mavazi yake yataelekea huko huko. Anavyoongea tabia zitaenda na mavazi yataelekea huko. Niseme pia matokeo ya maneno yako yatatosheleza maisha yako yakiwa mabaya au mema. Hiyo nimeshaizungumza.
Sitaji kuieleza. Matokeo ya maneno yako yatatosheleza maisha yako, yakiwa mabaya au mema. Kipengele kingine hapo, kinywa au midomo ina uwezo wa kuyaendesha na kuyaelekeza maisha ya mtu. Yaani panaweza kuelekea tu mahali ambapo kinywa kinaelekea.
Amen.
Bwana asifiwe. Hivi umeshawahi kupanda kwenye basi, dereva anaendesha kwenda huko, alafu basi linaenda huko? Ah, mbona hamjaelewa hapo? Umepanda super fail. Dereva yuko mbele anaendesha kwenda huko. Alafu gari linaanza kurudi wapi? Nyuma. Aitwe mganga atuambie kuna kesi gani hapo. Mbona gari linarudi hivyo wakati dereva anaenda huko? Kwa hivyo na kinywa cha mtu kinapoelekea huko hazina inakoenda, yaani kile kitu anachokizungumza utakuta tabia zake zinaelekea huko huko. Kama ni maneno ya ukorofi, kupiga kwake ni kwepesi sana, anakupiga haraka mno. Sasa maneno yake yanaonyesha ni mkorofi. Kama Wakuria wenzetu kule chini. Akisema nitakupiga, amesha kukata kisu. Yaani anaenda hivyo hivyo. Mwanamke mbea utamgundua pia. Kama ni mtu wa umbea umbea, utaona hatulii na mtu mmoja. Anakwenda huyu anamkalisha, anakwenda hapa anamkalisha, anakwenda hapa anamkalisha, anamkusanya huyu anamwambia, unakuta anakwenda akiweka makundi kwa sababu ni mbea. Anavyoongea na mwenendo ni hivyo hivyo. Haya, kuna mtu anasema nimeshtukiwa. Kweli inabidi upone kwa jina la Yesu. Amen. Kinywa hutosheleza maisha ya mtu, tumeshasema kinywa kinatosheleza maisha ya mtu. Kama kinywa cha mtu ni kitakatifu, anaweza kuishi maisha matakatifu pia.
Amen.
Yes. Kama kinywa kinaweza kuishi maisha matakatifu, na maisha yako yatakuwa matakatifu. Yes. Utaweza tu kuishi maisha matakatifu, wala uhitaji kumuuliza mtu. Hiyo ni kweli. Kwa sababu wewe unanena maneno ya Mungu na utakatifu unakaa hapo hapo. Kwa hivyo utakapoendelea kuongea mambo yanahusu utakatifu, ndivyo utakavyoishi pia.
Amen.
Naomba niwaulize swali. Mmeona namna gani kinywa kilivyo na uwezo katika maisha yetu? Mmeona?
Yes.
Mmeona? Unaonaje ukichukua wiki nzima uombe tu kinywa chako, wiki nzima uombe tu kwa ajili ya kinywa chako. Na ukumbuke mambo yote uliyowahi kuongea vibaya nyuma, yote uharibu, ubadilishe, badilisha yote, futa. Na nikwambie kitu, utagundua hata baada ya maombi hayo ulimwengu wa roho umefunguka, umekuwa mwepesi. Kwa sababu kila neno linawakilisha na ufalme wa giza. Kama ni baya, unakuta unaweza kuwa unatawaliwa na mapepo saba kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya maneno uliyozungumza saba tofauti, alafu yakashikiliwa. Kwa hivyo ukishafanya toba ukayaondoa, utakuta ni mwepesi hata katika maombi, mwepesi katika kufunga, mwepesi katika ulimwengu wa roho. Vita vya kiroho ndio usiseme, utakuwa na mamlaka ya kuwatisha wakuu wa giza wa kila namna. Maana kama mdomo wako ni mchafu, huwezi kumtiisha mchawi aliyekuguu. Kitu hakiwezekani. Unaongea na kurushia mshale mmoja unajikunja. Sababu anakuangalia namna ulivyovaa kwenye ulimwengu wa roho. Kinywa kina uchafu, anakutupia mshale. Niliingia kanisa moja kule Songea, Ruvuma. Nikahubiri, nikafundisha habari za Yezebeli. Watu hawajui haya mambo. Wakati nimefundisha, mimi nikatoka, siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa, nikaenda mimi kulala, watu wakaenda kukesha. Sasa wakaingia kwenye maombi kumpiga roho wa Yezebeli. Hey. Kumbe bado wana vitu vyake na wana mambo wanayofanya kinyume na Mungu. Pastor alinisimulia asubuhi, nilicheka sana. Sikumhurumia, nilicheka. Anasema walianza maombi saa 4, haikufika nusu saa, kila aliyekuwa anaomba anaumwa. Mimi pastor hapa, pastor, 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 hapa naungua, naomba ushike hapa pastor. Anashika pastor, anakuta mama mchungaji anakuja naye. Na mimi pastor, pastor, naona hapa nimepigwa, imekaa hivi. Naomba, shika hapa. Anaomba. Mzee wa kanisa naye anakuja. Na mimi naona kiuno kimejikunja kinaelekea huko. Na papa, pastor, pastor, weka hapa mkono. Anaweka. Yaani pastor aliomba mpaka anamaliza akasinzia tu kabisa. Sasa umejifunga alafu nampiga shetani. Nikamwambia kesi ilikuwa ndogo. Nyinyi si nilifundisha habari za Yezebeli? Angalia watu walivyo, hawana vitu vya Yezebeli hawa. Hawana. Sasa unampigaje mkuu wakawa wamevaa suti yake?
Atawanyonga. Na kwanza hapa alikuhurumia, ungezika hata watatu wanne. Alikuhurumia. Na wakati naingia Songea, mimi nikifika kila mkoa kama nimepeleka ujumbe lazima Mungu aniambie anga limekaaje. Nimefika Songea, wakati nimefika nilipokuwa nimefikia, nikaona kuna mwanamke kwenye ulimwengu wa roho yuko uchi, alafu amekaa hivi, ameweka macheni mengi hapa yamejifunga. Yaani unajua anatisha. Mungu akaniambia huyo ndio amefanya mpaka kanisa liko vuguvugu hapa Songea. Sasa eti huyo unakuja wewe mdomo mrefu kwa jina la Yesu nakupi naku kwisha. Na anakuhurumia tu, angekunyonga. Maneno. Sasa kama hauko vizuri mdomoni, achana na wachawi. Watu wa kwanza, sawa? Achana kuongea habari za Freemason. Don't, usijaribu. Ukiingia kwenye mwongo umkute mkuu wa giza hiyo akukabili, hautaishi. Kwa sababu atakuangalia tu ulivyokaa, anasoma anasema nimemkuta penyewe. Anarusha mshale huu. Tena ule wa chekechea, sio chuo kikuu, chekechea. Pasta unapiga simu saa hiyo hiyo na anaanza kufika pasta umeshakufa. Maana wewe ni mchafu mdomoni, halafu unamkabili mkuu wa giza. Naomba uache haya maombi. Na ndio maana kuna watu pasta wanajiingiza kwenye maombi alafu wanaharibika. Hujawahi kuona watu wanakuwa wana maombi lakini wanakuwa wabovu kuliko maelezo. Wengi sana ni kwa sababu wanamkabili mkuu wa giza wakati wao hawako vizuri. Tunaambia watu kama umeshindwa haya mambo ya Mungu usijiingize kwenye maombi marefu. Unaweza ukamaliza ukavua nguo, kaanza kutembea uchi. Sitakuuliza kwa nini unavua nguo? Sijui, mimi nakuta tu natoa. Kumbe kuna mahali umekosea na uko vibaya, ukamkabili mkuu wa giza ambaye amepigana miaka 2000 wewe hujazaliwa. Alikutana na kina Paulo, alipigana na kina Petro, alipigana na kina Elia. Unajua Yezebel ni ana miaka kuliko hata wakati Elia anaishi, Yezebel alikuwa ameshatangulia. Kwa hivyo hilo pepo limekaa muda mrefu sana, alafu na kiroho cha ajabu na maneno mengi, alafu unamkabili. Anakunyonga na kulinganiza hivi. Haya mafundisho yanafaa watu waelewe. Na ndio maana hata mkiangalia wana maombi wengine kanisani hawaeleweki mpaka leo. Paulo, maisha, kwani maisha yameganda kiwa kiasi hiki? Sio mtu akiomba anajibiwa sana. Si mtu akiomba anaimarika sana. Si mtu, kwa nini wewe unaendelea kutitia, unaharibika ndio unakwisha mpaka unataka kuiacha imani? Shida iko hapo. Kuna mahali wanamweza huyu mtu huyu. Wanamvuruga kabisa, wanavuruga uchumi, wanavuruga pepo, wanavuruga kila kitu. Wanambaki tu anasema rabo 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 rabo. Lakini ameninginizwa, yani yuko tu rabo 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 rabo. Wamening'iniza. Yaani mnakuta mpaka hana mwelekeo. Ndugu, mbona siku hizi unaenda hivi? Mara umerudi hivi, mara unaelekea huku, mara unaenda juu, mara unaenda hivi. Ndugu, imekuwaje? Wamepiga kweli. Unajua wamemgaragaza. Na ukiangalia mwisho anaweza asipatikane kwenye imani hii. Akawa nje kabisa ya kanisa la Mungu. Na alikuwa mwana maombi shujaa. Na anawafundisha vitu ambavyo mnajua viko hata Njombe hapa. Amepigwa pande zote, maana kuna mahali wanamweza. Mimi kuna wakati niliita wana maombi watu wakaja 70. Nikaanza kufundisha maisha ya wana maombi. Watu walipungua wakawa 10. Nikawafundisha hivi, mtakiwa uishi hivi, mtakiwa ufanye hivi, mtakiwa ufanye hivi, mtakiwa ufanye hivi, mdomo funga. Wakasema na hapo tufunge, na hapo ufanye hivi, na hapo ufanye hivi, na hapo uende hivi, na hapo ili ulimwengu wa roho uko salama na wewe. Nakwambia kutoka 70 utafikiri ni wakati wa Yesu. Wakaenda ka. Ibada ijayo 7, 3, tukabaki watatu. Unakutana nao mtano anasema haya tutakujanga tu, maana wameshasikia kishindo. Staili hii haiwezekani. Na mimi nakufundisha kama unataka kuwa mwana maombi kwenye midomo ondoka. Lakini ukiendelea na midomo acha maombi marefu. Nimewafundisha kwa sababu najua kuna watu wameumia hata hapa kanisani. Wameumizwa sana na ufalme wa giza kwa sababu hawajui kwamba ukishakuwa mwana maombi ni mpiganaji. Umetangaza mapambano na wakuu wa giza hili. Umeingia ulimwengu wa roho ambao haufikiki na watu wote.
Sasa ukianza kupigana lazima ujilinde katika mambo fulani ambayo ndio wanatumia kuwamaliza watu. Nimeuliza swali. Unaonaje mpendwa, yeye anasema yeye ni mwana maombi. Samahani kwa kusema hivyo, msinikosoe mkasema mtumishi anatuharibu. Naenda kumaliza tu muda. Sawa? Huyu ni mwana maombi ambaye tangu kanisa limeanza pengine yuko tu kwenye maombi hapo na maisha yake huwa hayabadiliki. Mbona hamjanielewa? Hayabadiliki katika kila kitu. Na akijaribu kwenda anapigwa anarudi. Pigwa anaanguka tena. Mpaka unamhurumia. Sasa wewe maisha yako yatakuwaje? Na ndio mwana maombi na ndio mtafuta uso wa Bwana. Wakitafuta uso wa Bwana wanampata Bwana mwenyewe. Alafu anawaimarisha pia, sio kiroho tu. Siku moja na wewe uwe na kwako, ukapiga na mswaki, uwe na kila kitu. Sio kama uombe tu useme mimi ni wa hapa kwa Yesu mpaka Yesu anarudi. Inatakiwa lazima kuna vitu vinabadilika. Sasa ukikuta hapo anapigwa mpaka anachanganyikiwa, ujue kuna milango wanaitumia. Tumeelewana? Tumeelewana? Na wanaweza wakamfyeka kabisa asiwepo kabisa kwenye imani. Ni kwa sababu tu kuna wakati anawapiga wakuu wa giza, alafu wanamchora kwenye rada ya kiroho, wanasoma, wanaangalia, wanasema huyo mdomo mrefu. Huyo bado ana tamaa za wanawake, hakuna kitu hapa, tamaa za wanawake. Wadada wakipita huwa anashtuka sana huyo. Sema tayari huyo huwezi kwenda kwa mchawi mkuu atakumaliza. Kama ni Ike Uzoma alipokuwa ni mchawi, anakubadilisha na kuwa mwabudu shetani. Na umeenda kumwambia aokoke. Ni kwa sababu kuna milango wanaiona unayo. Wakiangalia wanasema mawazo yake ni machafu sana. Sawa eh? Huyu anawaza mambo machafu. Kwa hivyo tumieni mawazo, ingizeni kitu ndani yake, apigane na watu wengine, apoteze anointing. Na anapigana na watu mpaka unaisha na kuwa mtu wa kawaida. Mtakuwa mnamshtua hashtuki, mnashtua kiroho kama generator haitoki. Mnajaribu kuinua hatoki. Kwa sababu wamemdhibiti mtu, wamemweka chini. Na ndio maana ukisikia hata mwana maombi anaumwa sana, wamzunguke wana maombi waanze kuomba, anafunguliwa. Maana mara nyingi sio yeye, ni ufalme wa giza. Ay. Ukisikia mwana maombi ameenda kulazwa, mnamzunguka kitanda kizima. Mnashika mikono, pambaneni, atatoka tu hapo. Kwa sababu wanakuwa wamemfuata. Kadri anaomba sana wanamkabili. Kwa hivyo kama midomo yako ni michafu, acha maombi ya siku 30. Acha maombi ya siku 7 kavu. Acha kabisa, na kushauri mapema. Acha maombi ya siku 40, utakufa. Sababu utashuka mlimani, wanakukabili pale pale. Wanakugonga. Eti watumishi wa Mungu, nimeshauri vizuri. Yes. Pona kwanza kinywa. Nimekuambia chukua wiki nzima ombea tu kinywa chako. Sio makosa. Shinda tu kanisani au tenga kama una chumba, una nyumba kubwa, kuna chumba cha kuombea, sawa? Kaa hapo. Ombea kinywa chako mwanzo wa wiki mpaka Jumapili. Ukifuatiliza tu neno kinywa, yani omba mpaka utakase kiwango kwamba ukisema kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, hakuna atakayeshikilia maneno hayo. Ndio maana nilikwambia ujifunze kunyamaza. Namaliza. Lazima uvune matunda ya maneno ya midomo yako. Sikilizema hapo. Lazima ufanye nini? Ukitaka kutokuvuna lazima ukimbie shambani ung'oe hizo mbegu ulizopanda kwa maneno. Ung'oe kabla hazijatoa matunda. Na nafikiri watu watang'oa kwenye semina hizo, ndio? Kuna watu watang'oa hizo mbegu mbaya ambazo zilipandwa kwenye maisha yao. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu Mungu amenikumbusha hapa. Hata watu kama wamesema kitu kibaya juu yako, si vizuri kunyamaza ukasema mimi nimepakwa damu ya Yesu. Narudia. Njoo mtu mmoja hapa. Njoo nikufundishe. Asante kwa kutumia mfano. Watu wakisema utakufa, utafanya nini? Au wamefunuliwa chochote, usinyamaze ukasema mimi nimepakwa damu ya Yesu na nguvu za Mungu hakuna shida. Si umejua wamesema na una hakika wamesema, yabadilisha wewe mwenyewe. Sema Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu wamesema wao nitakufa, lakini mimi natangaza kwa jina lako Yesu mimi nitaishi. Na yabadilisha katika ulimwengu wa roho na sio sehemu yangu. Nitaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Umeyafuta japo wewe kuongea, wao waliongea. Itakupa neema. Mungu awabariki sana. Yes. Change it.
Usijifanye kwamba wewe ni wa roho kama umepakwa damu ya Yesu.